Habari na karibu tena kwenye series yetu ya Investment Concepts with Zan Securities. Utakuwa nami Anastasia Dafi, Advisory Officer kutoka Zan Securities na mwenzangu
Kevin Michael, Research Officer, Zan Securities.
Topic yetu ya leo ambayo tutakuwa tukijadili ni kuhusiana na market determined coupon rates, ambapo hii ni mechanism mpya ambayo BOT imeamua kuja nayo ili kuweza kutumia ili kuweza kupata hizi coupon rates ambazo zinatokana na hatifungani za serikali. Hapo awali BOT ilikuwa inatumia mechanism ya kwamba kunapokuwa kuna mnada wa hizi hatifungani, coupon rate inakuwa iko fixed na inakuwa inatolewa na BOT pale ambapo wanatoa kalenda ya minada hiyo. Lakini kuanzia mwaka huu, yani nusu ya pili ya mwaka wa fedha 2024 na 25, BOT imeona ni vizuri kubadilisha na kuanzisha hii system mpya ambayo hii itakuwa ni kwamba hizi coupon zinaachiwa ili ziweze kuamuliwa na soko. Kwa hiyo nitamkaribisha Kelvin ili kuweza kutuambia hii inamaanisha nini na pia kuweza kutupa mfano, kwa sababu kalenda ambayo imetolewa kwenye hii nusu ya pili ya mwaka 2024 25 inaonyesha kwamba minada ambayo itakuwa inafanyika sasa hivi haitokuwa na coupon rate ambazo ziko fixed, lakini coupon rate zitakuwa zinakuwa fully determined by the market. Kwa hiyo Kelvin, unaweza ukatuelezea kwa kirahisi kabisa kwamba concept hii inamaanisha nini?
Okay, asante Anastasia. Kwa lugha rahisi kabisa hii market determined coupon mechanism au tuseme hii mechanism ni kwamba mwanzoni kabisa coupon zilikuwa ziko fixed na ilikuwa inajulikana kabisa kwa kila maturity coupon rate ni percent fulani ya face value au ya kile kiasi ambacho unawekeza. Kwa hiyo mfano bondi ya miaka 20 au hatifungani ya miaka 20 coupon rate yake ilikuwa ni asilimia 15.49. Mfano mwingine ni miaka 25 ambayo ilikuwa ni 15.95. Kwa hiyo ilikuwa ni fixed kabisa. Kila kabla ya mnada unakuwa unajua kabisa kwamba coupon rate ni kiasi fulani. Lakini katika mechanism hii ya market determined coupon rates ni kwamba hiyo coupon rate inakuwa inabadilika mnada hadi mnada kutokana na bei ambazo ziko sokoni. Kwa hiyo Benki Kuu wenyewe ndio wanakuwa wanaangalia, wanakuwa wanafanya analysis na kuangalia bei ambazo ziko sokoni na wanajaribu ku fix coupon rate ya mnada huo ambao wanakuwa na release wiki moja kabla ya huo mnada katika matangazo yao maalum ambao wanakuwa wanaweka katika sources mbalimbali kama website yao na sources nyingine. Kwa hiyo mfano katika kalenda hii sasa ya nusu ya pili ya mwaka huu wametoa kalenda ambayo ni wametoa ratiba ambayo inakuwa ina minada kadhaa, lakini kuanzia mnada wa kwanza ambao ulifanyika tarehe 8 mwezi wa kwanza 2025 mpaka mnada ambao utafanyika March wa mwisho watakuwa wanatumia coupon rates ambazo ziko market determined. Na mnada wa kwanza ambao ulifanyika tarehe 8 coupon rate ilikuwa ni asilimia 15.75 ambao ilikuwa ni mnada wa miaka 25. Zamani tulizoea kwamba miaka 25 riba ni 15.95. Kwa wameweza kuishusha mpaka 15.75, lakini hiyo imetokana na bei ambazo zipo sokoni.
Yes.
Kwa hiyo katika pia minada ambayo inafuata pia mechanism ambayo watakuwa wanaitumia ni hiyo hiyo, watakuwa wanaangalia wana gauge bei ambazo ziko sokoni, wanajaribu ku fix coupon rate ambayo iko applicable katika hiyo maturity. Na baada ya hapo itapofika kuanzia mwezi wa nne mpaka wa sita watakuwa sasa wana reopen hizo bonds ambazo wamekuwa wakiziuza kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wa tatu. Kwa hiyo bondi zile zile ambazo watakuwa wanaziuza kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wa tatu ambazo zinatumia mfumo mwingine wa market determined watakuja kuziuza tena kwa mara ya pili kuanzia mwezi wa nne mpaka wa sita, lakini kwa bei ambazo ziko ndani ya muda huo. Tunaita reopening. Kwa hiyo hiko ndio kitu ambacho kitafanyika katika nusu hii ya pili ya mwaka kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wa sita.
Na mwisho kabisa ambacho tunapenda kujulisha wasikilizaji wetu au wawekezaji ni kwamba mabadiliko haya ambayo yametokea sasa hivi hayana effect yoyote kwa wale bondholders ambao walikuwa tayari existing. Kwa hiyo kama ulikuwa una bondi yako ambayo inatoa asilimia 15.95 au 15.49 itabakia hivyo hivyo, na mabadiliko haya hayatakuwa na effect yoyote kwenye bondi yako. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, tunapenda kufunga kwa siku hii ya leo series yetu. Tunawakaribisha sana kujiunga nasi wiki ijayo, lakini pia tunawakaribisha kujiunga nasi kwenye Teams meeting zetu ambazo tunazifanyaga kila Jumatano saa 9 mchana.
Vile vile unaweza kutupata kwa kutupigia simu namba 0756111888 au pia unaweza kutembelea tovuti yetu www.sansec.co.tz. Karibuni sana.